Yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Nimekuwa mfululizo wa huduma, baba ni shahidi, hata mama pale na wengine pia watumishi wa Mungu. Ili wiki adui alipambana vita, alitaka nivunje mkono. Akujua kwamba kazi yangu ya Bwana inazungumza, kazi ya Mungu inazungumza. Kwa hiyo hakuweza. Mimi niko mzima, mkono wangu unafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema nina kila sababu ya kumrudishia Bwana sifa, utukufu na heshima ni vyake. Sasa twende kwa maneno ya Mungu. Kabla ya Mzee Julio yuko wapi? Mzee,
Siku njema hii. Natazama Bwana, tuna kila sababu tena, kwa sababu unataka kuongea na sisi wewe mwenyewe, unataka kutupa neno lako wewe mwenyewe, amri yako na sheria yako itakayotuongoza sisi sote.
Unamhitaji Roho Mtakatifu. Yaani hapo unaweka wewe comment yako, kama ni wewe unamhitaji, ukaweka mimi ninamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Kama ni sisi, unaweza comment yako ukaiweka tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Asingekuwepo Roho Mtakatifu katika uumbaji, dunia isingekuwepo. Katika uumbaji wa Mungu asingekuwepo Roho Mtakatifu, dunia na sisi wanadamu isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna sababu ya kumhitaji Roho Mtakatifu tuwe naye. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Mtu mmoja naomba nisomee.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Haleluya. Nchi ilikuweko ukiwa tena utupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko yanasema giza lilikuwepo, lakini ili uumbaji uanze kutokea, Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Haleluya. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu, si ndio? Ama ninamhitaji Roho Mtakatifu, ndiyo aliyetupatia pumzi tukapata kuishi, ni Roho Mtakatifu. Bila yeye tusingekuwa hivi. Tusome Ayubu 33 mstari wake wa 4.
Ayubu sura ya 30, hunipa uhai.
Haleluya. Roho wa Mungu ikatuumba. Bwana Yesu asifiwe. Pumzi za Mungu zikatupatia uhai. Haleluya. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu kuwa naye ni sawasawa na gari isiyokuwa na mafuta, niseme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niseme hivyo, kama hatutakuwa na Roho Mtakatifu itakuwa ni sawasawa Mkristo aliyekuwa sawa ni gari isiyokuwa na mafuta. Hii gari inaweza kutembea? Eti madereva mnaendesha gari, gari isiyokuwa na mafuta inaweza kutembea? Haleluya. Inaweza kwenda? Toeni sauti madereva. Yaani nyinyi mnaomiliki magari, wengine bado hawajamiliki.
Haleluya. Jibu gari kama haina mafuta haiwezi kwenda kabisa, hiyo hakika. Na ndio maana uumbaji wa Mungu kabla ya kuumba chochote, Bwana Yesu asifiwe, ni mbingu na nchi tu vilikuwepo tu, alivyotamka vikaweko, alafu Roho wa Mungu akatulia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwepo uumbaji wakati ya nchi na mwanadamu na vyote vilioko, Roho Mtakatifu alitakiwa awepo, na ndio maana yupo, na ndio maana tunamhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema, ili Mungu muumbaji ukamilike, Roho Mtakatifu alitakiwa awepo, ndipo uumbaji ukamilike. Haleluya. Na ndio maana tuko. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na Mungu. Roho Mtakatifu ufanyaji wake kazi, anafanya kazi pamoja na Mungu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wanafanya kazi pamoja. Watu hawa hauwezi kuwatenganisha kwa utendaji wao wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kitu kimoja. Haleluya. Ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu ama ni rahisi? Ni rahisi. Ni rahisi. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi mno. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu awe katikati ya maisha yetu, ndipo tutaishi kwenye safari ya wokovu ama ya utumishi kimapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Asingekuwepo Roho Mtakatifu, sisi tusingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu, sio kitu rahisi. Maana vingekuwa havijakamilika. Haleluya. Angekuwa tu Mungu Baba, Mungu Mwana, afu Roho asingekuwepo. Ina maana sisi tusingekuwepo. Tunakubaliana na mimi? Leo nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili tuwepo, Roho Mtakatifu lazima usike. Utatu Mtakatifu ukamilike, ndipo sisi na sisi tumepata kuweko. Naomba tusome Petro wa pili mstari wa 21.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Unabii haukunenwa mahali popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani popote pale unabii haukuzungumzwa neno la Mungu kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu ndiye alikuwa kwa mwanadamu. Haleluya. Ndio maana nabii mwanadamu Mungu akamtumia kwenye Roho Mtakatifu alikuwa ndani. Ina maana kwamba tunarudi kwamba asingekuwepo Roho Mtakatifu tusingekuwepo, hata utumishi usingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni hakika, isingekuwepo. Ujasiri wa kusimama madhabahuni usingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Asingekuwepo. Kwa hiyo tunarudi, Roho Mtakatifu hawawezi kuwatenganisha Roho Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wanatembea pamoja. Haleluya. Wanafanya kazi kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tunamhitaji Roho Mtakatifu Katika safari yako ya wokovu, katika safari yako ya utumishi, katika safari ya maisha yako, Roho Mtakatifu unamhitaji. Unamhitaji. Acha kukopi na kupesti. Roho unamhitaji. Haleluya. Narudia, acha kukopi na kupesti. Mambo ya rohoni hatukopi na kupesti, ni kitu halisi cha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo huwezi ukamkataa Roho Mtakatifu ukamtaka Mungu. Aha. Haleluya. Hauwezi ukamkataa Roho Mtakatifu ukamtaka Yesu. Haukwepi. Haleluya. Hauwezi kukataa kujaza na Roho Mtakatifu ukanena kwa lugha mpya ukamtaka Mungu. Ili utembee na Mungu lazima ukubali na muhitaji Roho Mtakatifu na ubadilishwe na Roho Mtakatifu, unene kwa lugha mpya, Roho akutengeneze upya. Haleluya. Mama Gili anasema kitu gani hiki leo mwinjilisti amekujaje? Nimekuja hivyo hivyo, Kristo kaamua kunileta hivyo hivyo. Haleluya. Leo Yesu Kristo, Mungu Baba, Mungu Mwana ameamua kunileta hivyo hivyo. Wapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Namba 1, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Haleluya. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Namba 1 nimeweka Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Tutasoma Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Namba 2 ni mwalimu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anaweza kutukumbusha yote na kutufundisha yote. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26.
Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Haleluya. Kristo anawaambia wanafunzi, lakini huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amemweka ndani yangu atawakumbusha yote. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huo ilikuwa Yesu anawaaga wanafunzi, wanafunzi wameanza kutilia mashaka. Huyu bwana mkubwa anataka kutuacha, inakuwaje? Anatuacha wenyewe. Kristo anawasisitishia kwamba mimi siwaachi peke yenu, ninawaachia Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu. Kwa akawaambia atawakumbusha, na maana wakati wakiwa na Yesu alikuwa akiwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anawaondolea mashaka kwamba atawakumbusha. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome pia Warumi 8:26.
Hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Haleluya. Nasema Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayeweza kukusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwambie kitu, tumekuwa na mfululizo wa maombi. Wiki la kwanza wingu la Mungu lilikuwa hapa, watu walikuwepo. Wiki la pili wa Mungu ndani yao wana neno ya kushindwa, ni vile Bwana Yesu asifiwe. Ukimpatia nafasi Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayeweza kukusaidia. Haleluya. Unajua nikwambie, sio kitu rahisi unapoona watumishi wa Mungu miaka inaenda miaka inarudi, kila siku unakuja, unakuja na kuhudumia. Sio yeye mwenyewe, bali ni Roho Mtakatifu ndiye aliyechukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anayefanya hiyo kazi kuwezesha mchungaji Jose ni Roho Mtakatifu. Sasa itakuwaje wewe? Tunafundishwa Roho Mtakatifu kila siku, alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaenda pamoja. Leo nafundisha. Haleluya. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu, haikwepeki hiyo. Unamhitaji, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Acha tumwangalie mtu ambaye alitumika utumishi wake na Roho Mtakatifu. Hata katika utumishi, yani uinjilisti, bila nguvu ya Roho Mtakatifu sio kitu rahisi, ndugu yangu. Haleluya. Sio kitu rahisi. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10, tusome kuanzia mstari wake wa 19.
Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa 19.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema katika taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kornelio akasema, siku tatu zilizopate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe kwa watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Haleluya. Wa Yafa, sikia, ni kazi ya kupita kufanya uinjilisti. Akasikia njaa, maandiko yanasema. Kabla ya hapo alipanda darini kuingia kuomba. Kwa wakati aingia yuko kwenye maombi akasikia njaa. Kwa wakati aliposikia njaa, roho, Bwana Yesu asifiwe, roho yake ikazima, yani roho akamtoa katika roho. Ndicho kilichotokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipotwaliwa katika roho, kuna maono Mungu akamletea akayaona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliona leso nyeupe, kitambaa cheupe kinateremshwa. Ndani ya kile kitambaa kuna kila aina ya wanyama, wanyama wa miguu minne mpaka ndege warukao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo yeye anasikia njaa na chakula alikuwa akiandaliwa. Mungu anamchukua katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Anamwonyesha mambo yeye Mungu anahitaji yaone katika roho. Kwa hiyo anasogezewa kile kitambaa na wale wanyama, anapinga, anasema siwezi kula hivi najisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati anapingana vile, anapingana na yale maono, wakati huo sasa na yeye yuko kwenye maombi, mtu mmoja Kornelio naye alikuwa akimuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati akiwa na yeye akimuomba Mungu Kaisaria, ndipo sasa na yeye anatokewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Alipotokewa na malaika anaambiwa sala zako na sadaka zako vimepokelewa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa anaambiwa tuma watu waende Yafa wakamtafute mtu mmoja Petro, naye ni Simoni mtengeneza wa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petro akiwa hali ya maono, alivyotoka anajiuliza maswali, ni kitu gani nimekiona? Kwa sababu wakati anaonyeshwa alichukuliwa katika roho, na alikuwa yeye aliingia kwenye maombi, alisikia njaa. Anaingizwa kwenye maono, analetewa hivyo na Mungu, anaambiwa kula, anaanza kusema ni najisi. Kwa hiyo anavisukuma sasa wale wageni ambao wametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wako mlangoni wanauliza. Ndipo Mungu anamwambia wakati anajiuliza yale maswali, roho inamwambia ni roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumza, tunamhitaji Roho Mtakatifu, na ndicho kitu ninachozungumza. Ujumbe wa somo langu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika utumishi wako unamhitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hauwezi. Haleluya. Roho inamwambia kuna watu wanabisha mlangoni, wanauliza, toka nenda kawasikilize. Petro anashuka darini, anashuka chini, anafungua mlango, anasema mnamhitaji nani?
Petro ndo mimi. Ndipo wanamwambia tumetumwa, tunatoka Kaisaria, tumetumwa. Haleluya. Kwa hiyo tunakuhitaji wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu alikuwa katika roho, kwa sababu roho alimchukua katika roho, kwa sababu amepewa maono katika roho, kwa sababu Mungu amezungumza naye katika roho. Mtumishi wa Mungu Petro hakupinga. Haleluya. Maandiko yakasema akaanza kuambatana nao. Haleluya. Alipoambatana na wale watu, alipofika kule, mtumishi wa Mungu akatoka, akaanza akamnyenyekea, akasema, mimi ni mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwinua, mimi ni mtu kama wewe, kama nyinyi, nina mwili kama wengine. Haleluya. Anafika Petro anasema, mniambie mlichoniitia. Ndio kwanza Kornelio anamwambia, Mungu amesema, Mungu ameweka maneno kwako, sisi tunatakiwa tusikie kutoka kwako. Haleluya. Anafika kwa Kornelio, anakuta Kornelio amewakusanya majirani, marafiki, jamaa, ndugu wako wamejifungia, wanamsubiri mtumwa wa Bwana ili alizungumze neno la Bwana ambalo Mungu amempatia wakati akiwa katika roho. Haleluya. Anasema tunataka kusikia kwako. Aliposema tunataka kusikia kwako, ndipo Petro anatiririka, yaani pasipo kujua yeye kwamba Mungu ameamua mpeleke kuihubiri Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimpeleka katika roho akawahubiria Injili na akimtumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alimtumia mtu mmoja ambaye niambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ili wengine wafunguliwe na waokolewe na Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Injili ikaenda kiurahisi. Ni kwa sababu gani? Katika roho. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Watu ambao walikusanyika, walikusanywa, walinena kwa lugha ni kwa sababu alipofika Petro, aliponena habari ya mfalme Yesu aliyekataliwa, akauawa, akazikwa, akafufuka. Aya, anasema huyu ndiye ambaye tulikuwa naye, tukala naye, tukanywa naye, ndiye tunamhubiri. Haleluya. Haleluya. Tuliketi naye, huyo ndiye, na mlisikia habari zake. Yohana alimhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu Petro alikuwa katika roho, anaihubiri Injili Kaisaria kule Yafa kiurahisi. Bwana asifiwe sana. Kiurahisi tu. Haleluya. Haleluya. Anapohubiria Injili ya Kristo aliyekataliwa Yesu, akauawa, akafufuka, tukawa naye, huyo ndiye mimi niliye naye. Kwa hiyo hakuna wa kukataa wala wa kupinga watu wasibatizwe. Haleluya. Maandiko yanasema unaposoma ile 44 kuteremka, Yesu alipokuwa akinena, watu wote waliojaa pale, Roho Mtakatifu aliwashukia, wakanena kwa lugha mpya, Roho akajazwa na Roho. Biblia inasema wengi walikuwa hawajaokoka. Haleluya. Hawakumjua Shukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu walinena kwa lugha. Ndipo Petro akasema, ni nani atazuia hawa wasibatizwe kwa jina la Kristo Yesu? Ni nani atazuia? Ninakwambia mchana wa leo, hakuna wa kupinga Injili ya Kristo isihubiriwe, hakuna wa kukataa Yesu Kristo asihubiriwe. Wakatae wapinge, tunamhubiri Kristo aliye hai, na tukitembea na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye anayetuwezesha yote, yeye ndiye anayetufundisha, yeye ndiye anayetushindia, yeye ndiyo nguvu yetu, yeye ndiyo mwalimu wetu, yeye ndiyo msaidizi wetu. Haya. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho. Huwezi fanya kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Nimesema mwanzo ni kama gari. Kama utamkataa Roho Mtakatifu kama gari isiyokuwa na mafuta, halafu washa kama itaenda, haitoki pale, itabaki hapo hapo, haitoki, na itakuja kuharibikia hapo hapo. Kama utajiongeza ukanunua mafuta ukaweka, gari itafia hapo hapo. Ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndivyo ilivyo mshirika. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kutenganisha Roho Mtakatifu na Mungu na Bwana Yesu. Ukasema unamtaka Mungu, Roho mtake. Ukasema unamtaka Yesu, Roho mtake. Inashangaza. Inashangaza. Siku moja mimi ni mtu sana hasa nikiomba bila Roho Mtakatifu kushuka huku ndani kufanya upya, yaani nikasikia kwamba nimepenya viwango vingine. Naonaga hayo maombi bado sijapenya. Ninaona Bwana bado kibali hajanipa. Naombaga mpaka nione mbingu za mbingu zimetoa heshima, anga wazi, mbingu zimefunguka. Ndio najuaga hapa Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi. Lakini kama sipenyaga ya maombi nasemaga ameniacha, na naanzaga kumtafuta, umeniacha kwa nini? Umeniacha wapi? Nimekosea? Siku moja kwa masikio yangu, ndugu, mimi kama unataka uniue kiroho, nizuilie Roho Mtakatifu, tena utakuwa umenifukuza. Nizuilie habari ya Roho Mtakatifu, sababu ninajua vita iliyokuwepo kwenye maombi. Kama unaomba barabara kimwili, huwezi ona mpenyo hata siku moja. Utakuwa kama gari isiyokuwa na mafuta, kila siku uko vile vile. Ndio maana nimesema usikopi na kupesti. Tafuta Roho Mtakatifu, hakikisha uwe naye. Ujaze Roho Mtakatifu na nguvu zake. Utaona Mungu kuna viwango atakupeleka, hautabaki kama ulivyo. Wiki iliyopita nikasema Yohana aliona mbingu ikifunguka na akaona kiti cha enzi kwa sababu alikuwa katika Roho. Alikuwa katika Roho. Anaona mbingu zimefunguka, kiti cha enzi kiko mbinguni, alafu anaona mfalme Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Alikuwa katika Roho. Nikasema Hezekia anaonyeshwa mifupa mikavu, alikuwa katika Roho, hakuwa kwenye mwili. Na ndio maana Mungu alipomwambia tabiri juu ya mifupa, alitabiri kwa sababu alijua, alijiamini, alikuwa katika Roho. Na alipotabiri ndicho kilichotokea, kwa sababu yeye alikuwa katika Roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kubali ukatae. Siku moja kunena kwangu kwa lugha, acha Roho Mtakatifu ananirudisha hapo. Huwa napendaga sana mpaka nizame. Nilichukiza mtu, baadaye nikasikia kwa masikio yangu nilivyotoka naongea na mtu mwingine, yaani naye wakiingia kunena wananena. Nikasema pole Mungu, bado kuna ngome bado zimekaa ndani yako.
Laiti ungejua Mungu alikotutoa, kuna madhabahu amezibomoa ili Kristo ajenge madhabahu ndani yetu. Usingesema hao wananena tu. Tumempatia nafasi aliyotuokoa ili Roho Mtakatifu akae ndani, alafu awe mwalimu na atupeleke viwango vingine. Mimi nampenda Roho Mtakatifu kwa sababu ananipeleka viwango, na sitabaki kama nilivyo. Ninajua kwa sababu Roho Mungu ndiyo mwalimu wangu, yuko pamoja na mimi. Haleluya! Simama mahali ulipo. Wewe mkatae. Bwana asifiwe sana. Baki hivyo hivyo. Lakini sitamani ubaki. Na ndio maana analeta hili somo. Anataka tupeleke viwango vingine. Karibu baba. Pitisha katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sogea mbele. Kuna mtu unasema mimi ninamhitaji Roho Mtakatifu. Somo nimetembea, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Uumbaji wa Mungu bila Roho Mtakatifu, mbingu na nchi, yaani wanadamu na chochote kilichokuwepo kisingekuwepo, tusingekuwepo. Lakini kwa sababu Roho alikuwepo na akatulia juu ya vilindi vya maji, ndipo sasa uumbaji ukatokea. Sasa mchana wa leo, kuna wakati umetembea mkavu, miaka mingi umetembea mkavu. Mchana wa leo, tamani Roho haingie.
Yesu.
Tujaze tena, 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 tujaze tena.
Ya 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 ya. Ya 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 rabas. Ya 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 basa. Jiachilia kwako, fungua moyo. Jiachilia kwako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako. Mwite Bwana. Mwite Bwana.
Ijaze kanisa lako. Roho Mtakatifu, kutusaidia.
Ya ya ya. Rababa. Ribesakakakakaka. Rikakakakaka. Rikasakaka.
Fungua kinywa chako, omba.
Baba Baba Riamasha.
Omba.
Rebosi.
Mimina moyo wako.
Rebosika.
Jiachilie, usijizuie.
Rebosika.
Roho anataka kuingia kwako.
Rebosika.
Yeye ndiyo mwalimu anayeweza kufundisha yote.
Rebasha. Arimosi. Yaya Karaba.
Yeye.
Ya ya ya.
Wanafunzi wa Yesu walimngoja kwenye Matendo ya Mitume 1:8.
Ndio. Ndio ndio ndio.
Walimngoja.
Baba Raba.
Yesu alipoambia msitoke Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakapoachilia, walimngoja.
Baba Raba. Baba Raba. Baba Raba. Rebos.
Huku masifirike, ninasimama kinyume, ninaibomoa hiyo madhabahu, ninazivunja hizo nguvu zinazopingana na nguvu ya Mungu, ninaziharibu hizo nguvu, ninazipiga hizo nguvu. Achia, achia uwezo wa Roho Mtakatifu, achia nguvu ya Mungu.
Rabasata. Rabakata. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe roho ya kinyume na Roho wa Mungu mahali hapa, unazuia Roho wa Mungu asijaze watu wa Mungu, ninakuharibu.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika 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 jina la Yesu.
Achia, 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 achia,
Baba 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 Rabasa. Yakata. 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 Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
ay, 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 ay.
Katika jina la Yesu.
Kila nguvu kinyume na nguvu
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jiachie mbele za Bwana, endelea kuita, ita Roho Mtakatifu ashuke.
Roho Mtakatifu ashuke, akushuke kwa viwango, ashuke kwa viwango ndani yako. Usitembee peke yako, usitembee peke yako.
Mwambie Bwana nijaze. Mwambie Roho Mtakatifu nijaze. Mwambie Bwana nijaze. Mwambie Bwana nijaze. Mwambie Bwana nijaze. Jiachilie, jiachilie. Jiachilie, Roho Mungu yuko hapa. Anataka kufanya makao kwako. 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 Haya. Mpe nafasi. Mpe nafasi.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mpe nafasi. Mpe nafasi. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mungu.
Ikashuka, ikashuka, ikatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia nguvu ya Bwana, fungua moyo wako, fungua moyo wako kwa jina la Yesu. Fungua moyo wako, achilia nguvu za pepo za adui ziondoke kwako kwa jina la Yesu.
Yuko anakujaza. Yuko anakujaza. Fungua moyo. Mpe nafasi. Fungua moyo. Fungua moyo. Fungua moyo. Fungua moyo. Fungua moyo. Haya. Jiachilie yuko kazini. Yesu anakujaza. Roho Mungu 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 anakujaza. Ay. Yuko hapa anakujaza. Yuko hapa. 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 Anakugusa. Anakugusa. Anakusaidia. Pale huwezi. Ni msaidizi. Ni mwalimu. Hauwezi kuomba. Anakufundisha. Ni msaidizi. Yuko hapa. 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 Jiachilie. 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 Anakujaza upya. Anakujaza upya. Anakujaza tena. Anakujaza upya. Anakujaza upya. Anakujaza upya. Anakujaza upya. Anakujaza upya. Jiachilia. Anakujaza upya. Anakujaza upya. Yeye anaweza kufungua kila vifungo. Yeye anaweza kukata kila minyororo. Yeye anaweza kubomoa kila madhabahu. Yeye anaweza kuvunja kila nira. Roho Mtakatifu anaweza. Harabashitirima. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ninaona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaona uwezo wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ameshuka ili akusaidia. Ameshuka ili akuhudumia. Ameshuka ili akuguse. Ameshuka ili akusaidie. Ameshuka pale wewe huwezi. Yeye akuwezeshe. Yuko hapa. Rikakakaka. Rapapapa. Rekekakaka.
Shababa, ilibosakaka, ilibokakaka, ilibosakaka, Iribosakaka, iribosakaka, iribosakaka. Kwa jina la Yesu, kuna nguvu isiyo ya kawaida. Yuko hapa, yuko hapa, anashughulika na mateso, anashughulika na shida yako. Katika jina la Yesu, operesheni wa Bwana, nguvu ya Bwana, Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko ameendelea kuomba, endelea kumwita, endelea kumwita kwa jina la Yesu.
Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, mjaze, mjaze dada huyo, mjaze, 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 peleke viwango vingine, peleke viwango vingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, pokea, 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 pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, pokea nguvu, pokea nguvu ya Bwana, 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 upako ya Bwana.
Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, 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 ninaachilia nguvu. Achia, achia, achia! Ninaachilia nguvu ya Mungu ndani yake, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaachilia Roho Mtakatifu wa uwezo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes,
Roho Mtakatifu, wewe unaweza kufungua vifungo.
yes, yes,
Ninaona na kujaza, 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 ninaona na kubebea mizigo, ninaona na kuwa msaidizi wako. Kuna mahali ya uwaza, yeye ni msaidizi. Yes, ndio Roho, ndio, msaidie, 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 jiachie, jiachie, acha chukue nafasi, usijizuie, mwacha kusaidie, mwacha kusaidie, usijizuie, mpe nafasi, mpe nafasi.
yes, Lord, yes, Lord, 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 Lord.
Naona yuko kazini, anakuhudumia, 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 yuko ameshuka kusaidia, anakuhudumia, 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 anakukarabati upya, anakutengeneza upya, anakuumba upya, anakutengeneza upya, amechukua nafasi.
Baba Rabas, Baba Rabas, Baba Rabas, Baba Rabas, Baba Rabas. Yeah. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Aya, aya, ninaona ameshuka, yuko anakuhudumia, ninaona anakuhudumia, ameshuka anakuhudumia, yuko anakusaidia, yuko anakusaidia, amekujaza, anakujaza, yuko anakusaidia, ndio, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, ana mipaka, ana upendeleo, ana upendeleo, ana upendeleo.
Inua mikono yako, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze.
Yako mambo mwenyewe hawezi kubeba. Roho Mtakatifu yuko kazini.
Yuko hapa, yuko hapa.
Yuko, ninaona anakujaza, ninaona ameshuka, ninaona anashuka, ameshuka, ninaona ameshuka, ninaona ameshuka juu yako, ninaona ameshuka juu yako, ninaona amekushukia, ninaona amekujaza, amekujaza upya, anakujaza upya, anakujaza upya, anakuondolea ukavu, anakuondolea ukavu, anakuondolea ukavu, anakurudishia kile kilichoibiwa kwako, anarudisha, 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 anarudisha furaha yako ya wokovu, anarudisha, anarudisha.
Katika jina la Yesu. Viwango, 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 viwango. Anakupeleka, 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 anakupeleka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karakasa. Katika jina la Yesu. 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 Yesu Baba. Baba.
Yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini.
Asante kwa rekarikasi. Asante. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Umekaukiwa.
Roho Mtakatifu anakurudishia amani.
Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anakurudishia amani.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anakurudishia furaha.
Hali yote mbaya unayopitia, nguvu zote za adui, naachilia moto wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho Mtakatifu anakurudishia furaha. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Yuko kazini, yuko kazini.
Naachilia nguvu ya Bwana.
Fungua moyo, anakurudishia furaha, anakurudishia furaha, anakurudishia furaha, furaha yako anarudisha, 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 anarudisha.
Bwana kuguse, guse maisha yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anakujaza upya, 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 anakujaza upya.
Yesu fanya kitu. Yesu fanya kitu. Katika jina la Yesu. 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 Achilia nguvu ya Bwana katika jina la Yesu.
Anataka kutembea na wewe, anataka kufanya kazi na wewe, anataka kufanya kazi na wewe.
Pokea nguvu ya Bwana. Pokea nguvu ya Bwana. Pokea nguvu ya Bwana.
Anakujaza upya, anakujaza upya kwa wema, Kujaza upya.
Pokea pokea katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naona nguvu za kuwezesha, yuko kusaidia katika jina la Yesu.
Haya Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Bwana juu yako katika jina la Yesu.
Rikekeke. Rakakakaka. Rababababu.
Yes Lord.
Reketeremasa. Rabashiririka. Reketeremasa. Reketeremasha. Rabababashika. Horiamashata.
Yes Lord.
Erebesekete.
Endelea kuomba, endelea kumwadhimisha Bwana.
Reketeremo.
Kuna vifungo vinaondoka, kuna vifungo vinaondoka, kuna mateso yanaondoka, kuna mateso yanaondoka, kuna vifungo vinaondoka, kuna vifungo vinaondoka, kuna roho chafu zinaondoka.
Horiamashiririka. Horabababashika. Horabababashika. Horabababashika.
Wewe jaa tu nguvu ya Bwana, wewe jaa tu Roho Mtakatifu, wewe jaa tu. Kuna mahali nisikilize kwanza. Kuna mahali ambapo, kuna baadhi ya watu hawahitaji matengenezo mapya ya kiroho. Maisha yako kuacha uko mbali nao, lakini unahitaji matengenezo mapya. Tunapoendelea na maombi haya, endelea kuja hapa, kuna matengenezo mapya na ukarabati mpya hapa madhabahuni katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana yako.
Yeye ana uwezo wa kufuta machozi.
Rika sakarika biribarabara biribaramasi biribasaka
Yuko ili akufute machozi. Yuko ili akupumzishe. Yuko ili akusaidia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za mapepo, kila nguvu za ushirikina, kila nguvu za uchawi, toka kwa jina la Yesu, toka juu ya binti kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka kila mateso, toka kila roho, toka kila nguvu za giza kwa jina la Yesu. Toka mateso, toka roho chafu kwa jina la Yesu. Kila aina vifungo, kila aina roho, kila aina pepo, kila aina laana, kila aina uchawi, hama na juu ya moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo za magonjwa, pepo za giza, roho chafu, hama kwa jina.